Human value Tanzania ni ndogo sana, imeshuka.
Mm. Thamani ya ubinadamu au ya binadamu ya maisha ya mm.
Maisha, value ya maisha au binadamu, tunaingia kwenye hili shimo la kuvalue sana vitu, kuvalue mionekano, tuna value watu wanatuonaje, lakini hatuvalue maisha, hatuvalue ubinadamu wa mume wako, mke wako au watoto wako.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni territory ya hatari sana tuliofikia.
Mhm. Mm.
Kama unaweza ukawa na baba ambaye yuko very selfish, hahudumii familia yake, anatumia hela nje, au kuna mama ambaye anaangalia vitu vyake binafsi, haangalii uhitaji wa watoto wake au wa nyumbani kwake, tuko ni territory ya hatari sana.
Mm. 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 Nyingi sana. Mm. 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 Mhm.
Sasa hii ndio inatengeneza hawa vijana wa sasa hivi ambao ni don't care.
Mhm. Mhm.
Sasa nazungumzia vijana wa kawaida don't care kwa sababu hawajapata affection, hawajapata upendo, hawajapata malezi ambayo yanafanya wao wawe binadamu.
Mhm.
Si umeelewa? Kuna malezi ambayo, yaani naomba wanisikize vizuri kweli kwa sababu I don't know.
Mm.
Kuna malezi ambayo binadamu anatakiwa alelewe.
Mm.
Sio ng'ombe, sio mbwa, sio paka, sio mnyama, binadamu.
Mm. Mm. Mhm.
Binadamu analelewa kwenye malezi ya upendo, malezi ya amani, malezi ya majukumu, responsibility, care.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hizi boarding school haziwezi kufanya hicho kitu.
Mm.
Wadada ambao upeo wao ni mdogo, ambao wako hawawezi kufanya hicho kitu.
Mm. Mm.
Sio umeelewa? Wazazi ndio wanaweza kufanya hicho kitu wakishirikiana na walezi ambao wamequalify kufanya hiyo kazi.
Sasa hapo sasa kusema wazazi wanaweza
Sijui umenielewa? Sasa subiri. Sasa ukija kwenye mtoto ambaye ana mahitaji maalum, mtoto mwenye mahitaji maalum tayari wewe ushasema maalum.
Mm.
Unajua kuna vitu vingine unahitaji kuongea sana.
Mm.
Maalum meaning special needs.
Mm. Mm.
Sasa special needs haiwezi kukutana na normal needs.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Si umenipata hapo?
Mm.
Ushasema anahitaji huduma maalum.
Mm.
Hawezi kupata huduma ya kawaida.
Mm.
So nani anayetoa hiyo huduma maalum? Ni mtu ambaye ana uwezo wa kutoa huduma maalum.
Mm.
Kwa sababu kitakachotokea tunahatarisha usalama wa yule mtoto.
Mm. Mm.
Tunahatarisha makuzi ya yule mtoto.
Mm.
Sio umeelewa?
Mm.
Lakini pia tunatengeneza mazingira ya yule mtoto kuwa abused na hawa dada. Kwa sababu yule dada haelewi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Haelewi changamoto nyingi hizi za watoto ambao wana uhitaji maalum ni nyingi, ziko very complex, ambazo baadhi ya wazazi wanaambiwa, wengine hata hawajui.
Mm.
Sio umeelewa?
Mm.
Sasa hawa dada hivi vitu hawavijui. Kwa hiyo matokeo yake wanaenda kuwa frustrated kwa sababu mishahara wanalipwa ni midogo, lakini kazi wanazofanya ni kubwa, zina demand sana, umeona, uwezo mkubwa wa kiakili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake huyu mtoto anapata huduma ambayo haiko sawa, haimsaidii kupunguza changamoto zake, anapata abuse. Umeelewa?
Mm. Mm.
Sisi tunaona ni sawa.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtoto ambaye amekuja ni malaika ambaye anahitaji upendo wa wazazi wake na jamii, tunamtupia dada ambaye hawezi hata understand kwa nini mtoto ana hii shida, hata understand amsaidie vipi mtoto. Kwa matokeo yake yeye anamtreat kama mtoto wa nini?
Mm.
Wa kawaida, anamkasirikia, anampiga, amhudumii vizuri.
Mm.
Sijui kwa nini analia anyamazi.
Mm.
Sijui unaelewa? Kwa sababu you understand huyu mtoto analia kwa nini anyamazi?
Mm.
Kwa sababu angekuwa mtoto wa kawaida angenyamaza, si ndio?
Mm.
Lakini huyu sio wa kawaida.
Au angesema shida yake kwa sababu unakuta ni mkubwa ya.
Au angesema shida yake, sijui umeelewa? Au unajua kabisa huyu mtoto ana right now ana shida ya attachment, anamhitaji babake au mama yake.
Mm. Mm.
Yeye anaona hai mtoto analialia.
Mm.
Mama naye kama hajapata hiyo elimu ya kuunderstand uhitaji wa mtoto wake, naye anaanza kumtreat huyo mtoto kama mtoto wa nini?
Mm.
Wa kawaida.
Mm. Mm.
Kumbe that's not right. Tunawatesa hawa watoto.
Mm.
Umeona? Sasa wenzetu, again nasema wenzetu, nchi zilizoendelea, watoto wote wanakuwa wako under care au watch ya government.
Yeah.
Kiasi ambacho shughuli kama hizi watu wanakuwa reported shuleni, watu wanakuwa assessed. Mtoto ambaye akionekana na changamoto shuleni anaripotiwa shuleni, wanakuja kutembelea nyumbani kuangalia nini kinaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto ambaye kama huyo mwenye special needs shuleni wanamwangalia, wanakuja hadi nyumbani kuhakikisha kama huyo mtoto mazingira yake ni salama kwake.
Mm. Mm. Ni salama.
Sasa si huu mfumo, of course nchi yetu sisi hatuna hizo hela za kuspend kuwa na hizo budget kubwa.
Okay. Hatuna. Mm. Mm.
I hope in the future maybe.
Mm. Mm.
Sasa kama hatuwezi hivyo, lazima wazazi wawe responsible.
Yeah, sasa
Lazima serikali pia iwe responsible kuhakikisha hichi kitu kinafanyika. Kwa sababu hao watoto si wanazaliwa hospitali, wako registered, wafuatiliwe.
mm. Mm. Mm.
Kwa sababu otherwise hao wazazi hawajali, they don't care wala hata hawafuatilii. Of course tunao wazazi wachache kikweli, na ningependa sana kuwapongeza ambao Wamejitoa kisha kusoma, kujifunza matatizo ya watoto wao.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaye mmoja ambaye yeye alienda kabisa akasoma changamoto ya mtoto wake autism, akawa kila dada akipata anampeleka kujifunza.
Mm. Anamtrain kwanza kabla hajamkabidhi mtoto.
Anamtrain kwanza na anaenda naye kwenye zile classes.
Yes.
Sio, umeelewa? Anaenda naye mpaka dada anajua, anamwachia.
Mm.
I have no problem with that.
Ndo ana Ambao ni wachache sana.
Mimi sina shida kabisa na hiyo. Lakini ni wachache ambao wana dedicate kupenda watoto wao.
Mm. Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Sasa mimi kama kituo siwezi hata siku moja nika risk kwanza maisha ya huyu mtoto.
Mm. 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 Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Sijui umenielewa? Kwa kumpa dada ambaye hana uwezo wa kumhudumia, lakini pia kwa kituo kuhusika kwamba tulipeleka care ambayo haifai kwa mtoto mwenye uhitaji maalum.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Alafu kesho tuje hapa tunalaumiana, kwa sababu kikitokea chochote yule dada katoka wapi?
Mm. Mm.
Katoka kwetu.
Mm.
Haijalishi hata kama yule alisema mimi nileteni tu huyo huyo. Yeye atasema tu dada katoka wapi?
Mm.
Katoka kule.
Mm.
Na tulisema hicho kitu, ndio maana tulisema kabisa hata wale ambao wana wagonjwa, sijui ana changamoto, sijui ya sukari, sijui alishawahi kupata stroke nini, hatupeleki wadada wa kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Tutapeleka wadada wa care, home care givers, nurses, hao tutawapeleka. Lakini dada wa kawaida hafanyi hiyo kazi. Kwa sababu itakapotokea issue ya kifo au long time illness au critical illness ambayo imesababishwa na yule dada, hapo tutakuwa hapakaliki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingia kabisa katika hizo lawama. Kwa hiyo nasema kabisa kwamba mwajiri ambaye ana mtoto mwenye changamoto ya afya au ana mtu nyumbani mwenye changamoto, lazima atuambie.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kutokutuambia amevunja mkataba. Iko very straightforward.
Mhm. Mm.
Usipotuambia wewe mwenyewe umejivunjia mkataba.
Mm.
Manake sisi hatukuhudumii.
Mm.
Namba 2, utakapotuambia sio kama hatutakuhudumia, tutaongea na wewe, tuangalie jinsi gani tunaweza kukusaidia wewe na familia yako.
Mm. Mm.
Kama ni dada tukupe yupi, kama ni majukumu tuyagawe vipi, lakini kwa kuendelea kumonitor maendeleo ya huyu mtoto na wewe kwa kukupa advice, kwa sababu sisi tunafanya consultation.
Mm. Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Lakini kutokutuambia umevunja mkataba.
Mm.
Sio, umeelewa? Na wanaotuambia tunawasaidia wako wengi sana, lakini kuanza kuficha ficha, yani unajua wengi wanaoficha, moja ni mazoea, ndio, lakini pili wengi wanakimbia kulipa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wao wanafikiri hizo wanazolipa ni sisi, sio sisi.
Mm. Mm. Mm.
Unamlipa mtaalamu kukaa na mtoto wako.
Mm.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe kukataa ile yani hutumizi sisi, unamuumiza mtoto wako.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa? Yani sasa yani kumficha dokta ugonjwa, unajiumiza wewe.
Yeah. Dokta, atakutibuje sasa?
Sijui umeelewa? Unajiumiza wewe.
Anakutibu vipi?
Kwa hiyo wao wanafanya kimazoea, lakini pili wanakimbia kusema wale wataniambia nichukue professional na mimi sitaki professional.
Eh. Mm.
Si ndio, umeelewa?
Mm.
Basi chukua ndugu mwingine, chukua kwa mtaani, lakini sisi kama kituo hatuwezi kuhusika kwenye huu, niseme his abuse, hatuwezi kuhusika kwenye uharibifu wa watoto.
Mm.
Hapana.
Mm.
No.
Yeah. Nafikiri hiyo uweke clear kabisa kwamba bosi asipotuambia mapema anakuwa amevunja mkataba.
Sio mapema, kwa sababu kila anayepiga simu kutaka huduma kwetu anaulizwa haya maswali, majukumu ambayo dada anakuja kufanya, na anaulizwa una watoto wangapi, wana miaka mingapi, anaulizwa wana changamoto yoyote, anaulizwa kuna mtu yoyote mwenye changamoto ya afya nyumbani.
Mm. Mm.
Tunauliza haya yote maswali. Kwa hiyo usipotuambia, na tunamwambia kwa nini?
Mm.
Kwa sababu tunahitaji tukupe huduma ambayo ni salama ya kulinda familia yako na ambayo utaridhika nayo.
Mm.
Kwa hiyo kutokutuambia pale ni misleading.
Mm.
Misleading tayari, yani sasa wewe umeenda kununua insurance alafu ukatoa information is wrong. That's fraud.
Mm.
Sio, umeelewa? Ni fraud.
Mm.
Manake umefanya kosa makusudi. Kwa hiyo mkataba automatically uko terminated.
Mm.
Sijui umeelewa hapo?
Nataka waelewe hivyo kwa sababu wao wanachukulia, unajua washazoea kuchukua madalali wa kutumia madalali wa kawaida.
Ndio hivyo. It's just normal common sense. Hapana, no. Hapana.
Kwa hiyo wanafikiri kila mtu ni dalali. Sisi ni taasisi tumetengeneza mfumo ambao wanatakiwa waufuate.
Hapana. Mimi yani ni lazima wafuate
Kama wanataka kusaidika na hii solution tunayoitoa, basi wafuate huu mfumo. Lakini kama watataka kuja kwenye mfumo wetu alafu wanataka wafanye mambo kimtaani, ndio haya mambo sasa.
kiolela, lakini baadaye sisi ndio maadui. Kwa hiyo hicho kitu sisi hatuwezi kukubali.
Yeah.
Kikitokea kitu sisi tutakuwa na adui wa kwanza. Naomba yani wa understand hivi. Sisi katika misingi yetu, msingi wetu wa kwanza ni malezi na makuzi ya watoto salama, bora, chanya kwenye mradi.
Mm. Kwenye huu mradi.
Yani huo ndo ndani yetu ya kwanza.
Mm.
Sio, umeelewa? Sasa katika hiyo lazima tuhakikishe watoto wanapewa ulinzi.
Mm.
Sio, umeelewa? Sasa kwenye huo ulinzi lazima utokee kwenye huduma wanayopata.
Mm.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali hata siku moja dada yoyote kwenda kumfanyia mtoto kitendo chochote ambacho sio cha kawaida au sio huduma anayotakiwa kupata.
Mm.
Lakini pia huyu dada lazima awe na uwezo wa kufanya hiyo kazi, na ndio maana kuna wadada wengi hapa tumewaondoa kwenye mradi, kuna wadada wengi tumewakatalia, na kuna waajiri wengi ambao tumewaambia hatuwahudumii kwa sababu ya watoto wao kuwa wengi, alafu wanataka dada huyu mmoja, kwa sababu huyu dada hawezi kutoa hiyo huduma, watoto watapata shida.
Na wao ni mashahidi. Mmoja.
Sijui umeelewa? Tumekataa.
Na wao wanarudi pale pale, wanachoangalia ni pesa. Yaani mwajiri anataka alipe hela ndogo, hela kidogo, mtu mmoja amrundikie makazi ambayo hayatafanyika kwa ufanisi.
Wao wanaangalia pesa, alipe hela kidogo, haangalii umuhimu. Anasahau dada kabla hajaja nyumbani, jukumu la mapishi na usafi tayari ni la kwake. Yaani kabla hata hajaja kwako, mapishi na usafi tayari ni jukumu la dada. Anabaki kusema mbona watu wenyewe wawili tu, mbona ni watatu wanaenda tu shule. Hapana, jukumu la kwanza la dada nyumbani ni malezi ya watoto. Unless wewe una watoto, hiyo ni issue tofauti. Lakini kama una watoto, jukumu la kwanza Umeona?
Ukishakuwa na mtoto tena kuanzia mmoja. Kuanzia mtoto mmoja, sio lazima uwe na watoto wengi.
Jukumu la kwanza haijalishi ni la mtoto, kwamba hakikishe mtoto ni salama, anapata malezi mazuri, anahudumiwa kwanza. Hiyo ndio huduma yake ya kwanza. Ya pili sasa ndo tunaenda kwenye kupika na usafi. Kwa nini? Kwa sababu wamama sasa hivi hawako nyumbani, wanafanya biashara, wako makazini. Huwezi ukasema huyu dada jukumu lake la kwanza ni kupika, ni kufanya usafi. Hapana, jukumu lake la kwanza ni mtoto au watoto. Sasa lazima tuhakikishe namba ya watoto inatosha au iko sawa na huduma ya dada anayoweza kuitoa. Lazima tuhakikishe uwezo wa dada unaendana na level ya watoto na nyumba yako ilivyo. Kwa mfano mzazi, tunasema mzazi ambaye hayuko nyumbani, anasafiri safiri. Maana hiyo nyumba muda mwingi inabaki na dada na watoto. Je, huyu dada yuko equipped kuweza kubaki mwenyewe kusimamia mashughuli za watoto mwenyewe? Anaweza? Ndio hiyo nimesema trend zimebadilika sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi hata siku moja hatutakubali lawama, hatutakubali watoto kuingizwa kwenye risk ya abuse au risk ya malezi ambayo sio chanya, sio sawa kwa watoto. Kwa sababu sisi tunajua kabisa impact yetu kwenye jamii.
Okay.
Hawa dada wetu wakitoka hapa wanaenda kulea watoto, wanaenda kukaa na watoto. Kwa lazima tuhakikishe wanapoenda ni salama kwao, ni salama kwa hiyo familia na ni salama kwa hao watoto. Sasa hii pia ni kwa kuhakikisha huduma inayotakiwa huyu dada anaweza kuifanya, la sivyo tunatengeneza jamii ambayo haitakuwa sawa. Na matokeo yake ndio hizi zinakuja kuwa changamoto. Watoto wanakuwa wamelelewa kama wanyama, hawajalelewa kama binadamu. Kama nilivyosema sasa zile, binadamu anatakiwa alelewe kama binadamu. Upendo, malezi bora, mfano chanya, care, kumjali. Sasa wewe unapokuwa mama hauko nyumbani, baba yuko nyumbani, je, huyu dada anaweza kutoa hii care ya kibinadamu au ndo mtoto wako atalelewa kama mnyama kwa kupigwa mateke, vitisho, chakula kurushiwa hapo, akilia hamna mtu anayemsikiliza, akimuita hamna anayeitika.
Mtoto hawezi kupata hivyo vitu.
Umeona, akimwongelesha anamkaripia tu, mwingine anampiga kwa siri, anamtishia vitisho. Ndio hao watoto tunataka tulee? Hapana. Hapana kabisa.
Na tuko busy tunatengeneza pesa ambazo tunanunua magari, tunajenga majumba, lakini kuinvest kwa watoto wetu hatutaki. Na hapo ndo swali la mwisho, sio niseme ni swali kwa watu ambao wao wanadhani kuwaletea hizi level za hao wadada ambao wanalipwa 500,000 300,000, wanaona nyie ni hii ni upigaji tu wa hela. Yaani kuna mpaka mtu mwingine anasema huo ni wizi tu kama wizi mwingine. Kumlipa mtu vizuri dada ambazo kwanza sisi ndo tunaanza 500,000 bado ni hela ndogo sana kwenye kazi za ndani. Umesema huko nje watu hawa-afford, ndio maana wanalea watoto wao wenyewe.
Hawezi, wanalea watoto yao, hawezi kuafford.
Wao wanaona 500,000 ni nyingi, 300,000 ni nyingi, lakini mtu huyo huyo anaspendi mamilioni ya pesa kwenda kufanya vitu ambavyo mabilioni sijui.
Mamilioni. Nyinyi wadada mkiingia saluni mnatumia shilingi ngapi? Sababu mtoko mmoja tu saluni.
Hela nyingi sana. Yeah, unaweza ukaacha milioni na milioni 2, 3, 4, 5.
Mawigi yenu tu watu si milioni. Ndio hivyo.
Yeah. Na tunafanya hizo surgery.
Na magari. Alafu bado unaenda kutamba kesho.
Surgery tunafanya na
Unasema watoto wangu wanasoma shule hii expensive, shule gani?
ya shule tunapeleka hela nyingi.
Lakini wanarudi nyumbani wako na dada ambaye hawasaidii, anawafundisha ujinga.
Yeah. Yeah.
Anakuwa mfano wa ujinga nyumbani. Kwa hiyo hatuweki balance ya malezi ya watoto. Balance ya malezi ya watoto, kila sehemu mtoto atakapokuwepo lazima kuwe kuna level ya malezi ambayo unaitaka wewe. Nitakupa mfano. Sisi tulivyokuwa wadogo, baba yetu alikuwa hataki tuende kwenye, nishasema sana mfano, nyumba za ovyo ovyo. Kila sehemu ambayo tulikuwa tunataka kwenda lazima alikuwa yeye aipitishe. Sio, umeelewa? Kila nyumba tulikuwa tunataka kwenda lazima yeye aipitishe. Na kila mtu alikuwa anakaa nyumbani lazima alikuwa yeye amepitisha. Why? Alikuwa hataki tuwe exposed na mazingira ambayo tutafundishwa vitu ambavyo sio sawa kwa culture yake yeye.
Sawa.
Sasa mtoto wako Anaenda nyumba zipi? Anaingia wapi?
Mm.
Nani anayekuja nyumbani kwako? Anafanya nini?
Mm. Mm.
Sisi tunafikiri tu ukimpeleka shule ukalipa milioni 10 shilingi 30 umemaliza.
Basi amepata malezi mazuri.
Hapana, umeona?
Mm.
Kuna hiyo elimu ya shule, lakini tuna hizi life skills, maisha, elimu ya maisha. Watoto wanatakiwa wajifunze kwa wazazi. Kwa hiyo kama wewe mzazi huwezi kufanya kazi, lazima umchague mtu ambaye anaweza kukuwakilisha kwa usimamizi wako.
Mm. Mm.
Kwa usimamizi wako. Kwa sababu Mungu anatuhold sisi wazazi accountable kwa maisha ya watoto wetu.
Mm. Mm. Na ndio hapo nilikuwa nimeandaa kamstari hapa kanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe usiwe kuhani wangu, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Nitaka kusema hawa wazazi ambao sasa hivi hawajui namna ya kulea watoto, na wao hawakufundishwa hivyo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ni kizazi cha ngapi? Yaani ni wazazi leo wana watoto, lakini na wao wamerithishwa ujinga, ujinga, ujinga.
Yeah.
Maanake ile sheria ya Mungu kuanzia sijui mababu zao wapi waliiacha. Kwa kuwa waliiacha, waliwalea vibaya, na wao wanaendelea kutransfer ule ujinga.
Yeah, of course. Huwezi kutoa kitu ambacho hujawahi kupata.
Ndio hiyo, ndio huo mstari hapo.
Yani huwezi kutoa.
Kwa hiyo
Asiyejua anatoa nothing. Umeona? Yani ubaya ni kwamba
yani kama huna maarifa ndio hivyo una transfer upumbavu, ujinga kwa watoto wako.
ndio una transfer zero, you carry zero.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho cha hatari sana kwa watoto ni kwamba kila unachokifanya wao wanajifunza.
Kwa hiyo kiwe kizuri kibaya, wao wanajifunza.
It doesn't matter.
Kwa hiyo kama ni baba mjinga, mbavu, mzazi ujielewi, ndio wanavyovijifunza na wanaviendeleza.
It doesn't matter. Yani chochote unachokifanya wao wanakichukua kama kilivyo. Na wakimwangalia baba na mama, huyo ndio role model wao.
Mm.
Kwa hiyo atakachofanya mama na baba wao wanafanya. Kwa hiyo unapomuondoa baba na mama ukamleta dada, wale watoto yule ndio role model wao.
Mm. Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Narudia tena. Watoto wanafanya baba na mama wanachokifanya, hao ndio role model wao. Kwa hiyo unapomuondoa baba ukamuondoa mama, yoyote utakayemwacha na mtoto, awe ni mwalimu, awe ni mlezi, iwe ni boarding, iwe ni nursery, iwe ni nyumbani ya dada, yule mtoto atafuata anachokifanya,
Awe ni mwalimu, awe ni mlezi, yeah. Yeah. Anachokiona, matendo.
anachokiona, matendo.
Mm.
70%, 70% watoto wanajifunza kwenye matendo.
Mm.
Na ndio maana nilirudia nikasema hivi, hata Yesu alisema nafanya yale ambayo baba yangu anayafanya.
Mm.
Hakusema nafanya yale baba yangu anayoniambia au aliyoniandikia, which means vitendo, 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 vitendo.
Ananiambia. Mm-mm. Okay. Haya mkurugenzi, nafikiri kwa kipindi hiki kuna mambo ambayo wadau wetu watakuwa wamejifunza, na mimi nataka tu nimalizie kwamba tunavyo share content zetu, tunajua of course sio wote watakuwa wateja wetu lakini kuna wale ambao watasaidika kama watazichukua hizi knowledge na kuzifanyia kazi, lakini kuna wale ambao watataka kufanya kazi na sisi direct. Kwa hiyo kwa wale ambao wako tayari kuja kufanya kazi na sisi kwa consultation zaidi, aha, vipi?
Yeah.
Maana kuna mtu alikuuliza mnafanya nini? Yule mtu alikuandikia DM akasema mnafanya nini?
Therapy.
Therapy.
Yeah.
Therapy nini?
And yeah, mambo ya psychological, mambo ya
Kwa sababu ningependa kwanza tuje tuzungumzie. Unajua sasa hivi kundi la single mother linakuwa na wao ndio wanabaki na watoto.
yeah. Yeah.
So nafikiri kuna mambo mengi mazuri ambayo unaweza ukawashauri kwa ajili ya kuwasaidia kukuza watoto.
Yeah, kuna ushauri, kuna hizo therapy, kuna hizo mambo ya psychological support, vitu vingi kwenye malezi.
Mm.
Of course, yeah, unajua shida ni kwamba tuna mitandao lakini haitumiki vizuri, lakini tuna fursa sasa hivi kupata taasisi kama zetu ambazo tunaweza tukasaidia watu wengi, kwa sababu sisi tumejifunza practically kwa kuona vitu ambavyo vinatokea kwenye malezi ya watoto.
Mm.
Na niseme kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nimepata nafasi ya kuishi nchi nyingi ambazo nimeona hivi vitu, nimetrain na watu, nimejifunza. Kwa hiyo I understand, najua. Na mimi mwenyewe nimekuwa kwenye familia zaidi ya moja, so najua, nafahamu.
Mm.
Kwa hiyo sio kitu ambacho tunakiongea, ni kitu ambacho nimekifanya.
Yeah.
Najua matokeo ya kila move inayoenda. Kwa hiyo wanaohitaji msaada wanaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya consultation, whether ni psychological, sijui therapy, zozote tutawasaidia.
Yeah. Ndio hiyo nilikuwa na hiyo point. Mm. Malezi, yeah.
Malezi tutawasaidia.
Yeah.
Kwa sababu at the end of the day sisi kama Watanzania tusibaki kulalamikia tu sijui Gen Z, Gen W, Gen A, you know?
Hayo ni product tumeitengeneza wenyewe.
Tunatakiwa tuweze, hiyo ni product ya malezi ambayo wamepata.
Yeah. So kama unataka kubadilisha, yeah.
Kwa hiyo sisi lazima tuwe responsible. Unaelewa? Sisi wenyewe lazima tuwe responsible kwenye malezi ya watoto wetu.
Mm.
Single mothers siku zote watakuwepo, divorce zitakuwepo tu.
Mm. Mm, mm,
Lakini tunafanyaje kuhakikisha mtoto aliyetoka kwenye divorce bado atalelewa vizuri?
mm.
Mtoto ambaye yuko na single mother bado alelewe vizuri.
Vizuri.
Hilo ni jukumu letu kama taifa. That's our responsibility.
Haya jamani, mmaliza na maneno makubwa, sitaki kuongeza neno. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji labda kupata more hizo session, nafikiri watatucontact. Otherwise content zetu tunaendelea kushare na kukumbusha tena kwa ajili ya kufanya awareness, lakini pia kuchuja kundi la wale ambao wanataka tufanye kazi pamoja. Sasa kama unataka kufanya kazi na sisi, basi usije tena na ubishi wako, mimi nataka wewe traditional. Sisi ndio wataalamu. Huwezi kwenda kwa daktari ukamwambia mimi nina kansa lakini nipe Panadol. Mbona hatufanyagi hivyo? Tunakimbizana na India. Tunaenda kutafuta wataalamu watutibu magonjwa, lakini kwa dada unataka dada yeyote umpe mtoto.
Ndio hivyo, ndio ile kutokuwa na maarifa ku understand impact ya kinachofanyika sasa hivi kwenye mtoto.
Yeah.
Kwa mtoto.
Haya jamani,